Na mzozo wa ardhi unatokota baina ya wakaazi wa Mbeere na mamlaka ya ustawishaji wa mto Tana TARDA kufuatia madai ya unyanyasaji kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo. Kufuatia hali hiyo sasa, wabunge Geoffrey King'ang'i wa Mbeere Kusini na Muriuki Njagagua wa Mbeere Kaskazini wanalitaka shirika hilo kuondoka eneo hilo ili kuruhusu umiliki wa ardhi yenye ukubwa wa ekari 13,000 urejee mikononi mwa wenyeji. Wanadai hata hivyo, baada ya serikali kuitoa ardhi hiyo kwa lazima, haijakuwa ikitumika ila kugeuzwa na kuwa chanzo cha masaibu kwa wenyeji wa Mbeere.
We are saying that at no given time, and this is our defense, at no given time has Mackenzie, the manager of TALDA in Ngire, been gazetted as a tax collector. Yet he levies taxes on the sand harvesters. And we know he doesn't limit those taxes to the central government. Number two, the sand harvesters are exposed to what we call double taxation. One, they pay taxes and levies to the government. Two, they pay taxes and levies to the county government. And then they are now exposed to this illegal tax collection by TALDA through their manager, who is Mackenzie.